Get up and get it done. There's a blueprint to success, and if you don't follow it to the letter, you are bound to end up a failure. First of all, this video is going up at 1 a.m. in the middle of the night. So if you're watching, God, bundles zimedie.
Wait a minute.
God. Safaricom kuna affordable offer ya YouTube. Dial *555# YouTube bundles. Aha. Ba, sasa nijibambe YouTube sasa bila stress. First of all, this video airs at 1 a.m. in the middle of the night. So if you're watching this video now and you're planning to be a winner, what are you still doing awake?
Hold up.
What did he say?
Winners are asleep right now because they have so much to accomplish during the day.
Wait a minute.
Early to bed, early to rise. If you are still awake watching this,
Think about your life. You are a failure. You are a failure.
Being a failure is your calling. A true failure will also try to run away from this conversation because they don't want to hear the truth about themselves. Atajaribu kutoroka because hataki kuambiwa flaws zake. They hate the truth I speak. Kama hutaki kusikia vitu nasema, you are a pending failure. Why don't you want to be told the truth?
I'm going through a lot of problems.
Another sign that you are bound to fail is watching motivation videos like this one. Why aren't you self-driven? You lack personal self-drive. Now you are trying to look at it from other people on YouTube. You are unable to push yourself without other people pushing you. Some serious failures will definitely try to change the channel or switch this TV off as I speak because hawataki kusikia ukweli. They hate hearing the truth. We, wacha tu ni watch vida, but na set alarm ya mapema nisi oversleep. Wacha ni set alarm ya 5 a.m. Nikidoze 3 niamke 5 a.m., nitakuwa nimelala 2 hours pekee. Nitakuwa an early riser like successful people. Only people preparing to languish in poverty love sleep. Hiyo ni ukweli. Wana doze 8 hours for what? Maximum inafaa kuwa 2 hours kama mimi. If you're always sleeping for more than an hour, my friend. Na mimi bado plan kudoze 2 hours. Siri, set alarm to 4 a.m. Nitalala for hiyo 1 hour. And let's be real, sleeping for an hour ni kujibembeleza. You sleep for more than 30 minutes, you are a failure. Siri, set alarm to 3:20. So naenda kulala 20 minutes pekee. In fact, if you always sleep for more than 5 minutes, you are hopeless. Personally, a winner like me always goes to bed at 11:58 p.m. Then I set my alarm to 11:57 p.m. Then I go to sleep. I turn my time back. Then my alarm rings before I sleep. Then I wake up and keep grinding. Acha nibaki kwa failure bana.
Ka sana nisaka san kami nigoro sani kali darocho tuliki tuli tomorrow.
Babe, bye, nenda job.
Sawa, bye. Chukua kila kitu lakini usiniue.
Babe.
Wait a minute.
Babe.
Yeah?
What be this? What be this?
Eh, mbona unapiga nduru?
Umenishtua ati wewe ni mwizi na hii ski mask umevaa.
Unaniumiza hii ski mask. Nimechomwa na jua kwa uso, sikubeba umbrella.
Nilikwambia hizi mikorogo unatumia kubleach nayo skin yako zitakuwaste. Sawa ona. Shower ilikuwa moto sana.
Eh, umejuaje?
Imechoma parts zingine za mwili yako zikarudi default complexion. Babe, sikujua ni wewe.
Nani mwingine analalanga kando yako? Kulikuwa na joto mingi usiku ndo maana mwili yote imerudi default setting.
Wachana kujifunika usiku basi. Kila siku nalala na roho mkononi, juu sijui mtatamka kando yangu anafanana aje. Wewe acha kubleach skin yako. Who you become now depends on the weather. Ukipigwa na joto unakuwa mweusi. Kama kuna baridi wewe ni mweupe. Una juggle between the colors black and white. Every day you look more and more like a zebra. Binadamu unabadilisha rangi kama kinyonga. Mazee huyu dem si ameiva. Wewe ni aje?
Babe.
Black Beauty. Ushaanza kuniita babe na hata sijakukatia. Si umeiva?
Najua, juu nimepikwa na joto hadi nikaungua.
Babe, huu ni wewe?
Acha nistiki kwa mlango, ndo nikirudi nikiwa mweusi usishtuke sana, sawa?
Don't scream, it's me, babe. Good idea, sawa sawa. Free, leta kila kitu uko nayo. Babe, wacha ufala. Kwani unadhani
Kwisha wewe.
Kwani ni ukweli?
Nataka muniombee. I'm going through a lot of
Mambo, my name is Periods. Nitakuwa nakutembelea every month. Nikikuja inamaanisha una ball. So in case uli engage in unsafe intercourse, but unione, count yourself lucky.
You're welcome kuja kunitembelea. You sound so useful.
By the way, nitakujanga na mabeste zangu.
Mabeshte wa gani?
Hi. Naitwa Mood Swing.
Unalia nini?
Sielewi. But nitakuwa nakuja na periods monthly kuconfuse emotions zako.
Mbona nataka confuse emotions zangu?
Hivyo tu.
Are you playing? What type of plane is this?
Significance ya kuja na mood swings ni gani?
What be this?
Haikuwa kuja na mood swings peke.
Jesus,
Why should I even experience bloating?
Hebu pita haraka, nataka kumuintroduce wengine wenye wamebaki.
Bro, what are you talking about?
Yaani bado kuna wengine.
Angalia, uko na chocolate ama sweets ama ugali ya brown ama machipo hivi, crisps, samosa, pizza, avocado, machungwa, samaki, uji, managu, sukuma, mayai, uko na nini?
Craving.
Appetite yangu inaniua.
Sina chochote.
Next time kuwa na snacks na food, tusisumbuane nikikuja.
Snacks na food gani?
Hakuna specifics, kuwa na zote.
Chakula zote. Unakuja kwangu na watu alafu unaniachia ngori ya kuwashughulikia.
Look at this. Somebody come look at this. Look at this.
Acne. Mbona unakuja na acne? Umuhimu wake ni gani?
Hana umuhimu.
Sasa mbona unamleta? Mwili ni yangu. Kuja peke yako, usikuje nao wengine.
Nikawa ume misunderstand kitu. Sikuwa nakuomba permission ya kuja nao. Nitakuja nao upende usipende. So breasts, fatigue na backaches hawajamake kuja leo, lakini nitakuja nao next time.
Mbona unakuja kwangu na hao watu wa fujo?
Next.
Wewe unakuja kufanya nini na rungu?
Msho kitu tutakuwa unafanya. Assume ni uterus yako. Hivi ndo tunafanyia uterine warts zako hadi the unfertilized egg itoke.
Violence ni ya nini? Si mwache unfertilized egg itoke pole pole.
What is the fun in that?
Basi msikujange.
Kama hutaki kunionanga shika mimba. Nitakujanga na hao watu wenye nimekushow wote monthly. Bora tu sijakopea an easy time. Niko satisfied. Causing you discomfort is my pleasure. Your pleasure is my biggest nightmare. I'll forever do everything to make you uncomfortable.
Na nilidhani nitasherekeanga ati sijashika ball. Kumbe nishike nisishike, I'm still doomed. Madem tuko in a lose-lose situation.
Angalia, hii hapa hata sio skit. So, nimemaliza kuwatch Squid Games and then nikakuwa interested in kuwatch another Korean series ama K-drama venye watu huziita. So, I searched kwa Netflix K-drama and hebu nataka mniambie kitu moja. Acha niwaonyeshe. Nimesearch K-drama huko juu. TV imepasuka nini? Hebu niambie how huyu sio huyu na sio yule na huyu dem sio huyu dem na sio huyu dem na huyu sio huyu. Like, hebu ngoja uone. Huyu ati huyu sio huyu. Like, how do you differentiate? Like, huyu sio huyu. Like huyu sio huyu. Like wote wanakaa ule villain wa Squid Games. Like huyu sio huyu na si huyu na how si siblings. Like hebu like huyu si ule player wa Squid Games mwenye ule mwenye alikuwa baba mtoto. And Jesus Christ, watu wana differentiate aje? Like huyu sio huyu na how sio siblings. Like huyu, Jesus Christ. Aki venye ulinikola tunakuja kwangu leo nilidhani ni jokes. Kumbe ilikuwa serious.
Nili. Mbona picha yangu kwa call yako?
Niliweka in advance ndio wakati utakuwa mama nyumba usisumbuke kuiweka.
Nani amekwambia nitakuwa mama nyumba?
God have mercy upon us.
Nilifunga ndoa lini? Mbona una hang picha ati tuliwed?
Usijistress, hizo ni vitu za future.
Kitu gani na hata to date? How sure are you ati? Nini inafanyika hapa?
Utanipenda jamani, utanipenda, utanipenda, utanipenda.
Mbona umeweka picha yangu ndani ya chupa?
Sikiza.
Wedding invite. Henry Wed Saida.
Nishaanza matayarisho ya wedding yetu, lakini hizo ni vitu za future zisikusumbue, usijali.
Matayarisho gani? Nini mbaya na wewe? Si unajua niko na chali na wewe ni just a friend. At 5th July, save the date. This weekend ulidhani tutaoana.
Nilikuwa nasema wedding reception haitakuwa kwa hiyo venue this weekend. Nimepostpone harusi. Nasema nimepostpone hiyo harusi tu hizo decoration.
Nataka muniombee.
Huyu ni nani?
Siwezi shtuka ikiwa pasta uliita atufungie ndoa.
I'm going through a lot of problems.
I'm sorry I'm late. Uliniambia nikuja hapa ndio wafunge ndoa leo. Tumepostpone harusi, tumepostpone harusi.
What type of plane is this?
Nilikuwa nasema kama jokes, kumbe ni serious. Hizi ujinga imeshinda umefanya hapa na picha zangu.
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this?
Look, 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 look.
Ulishona boxer na picha yangu.
Usi overthink, you unaweza explain.
Umeshona boxer na picha yangu.
Kusema ukweli hiyo material ndo ilinibamba, sio picha. Nilipata kwa fundi. Nikamwambia nishone nayo boxer.
Fundi ametoa vipi material iko na boxer yangu? Nini?
Tuko na good news. Okay, I'm all ears.
We are getting married.
We are getting married. Congratulations, lini?
By the end of this week.
Wapi invite yangu?
Hatuna pesa za kuprint invites.
Mmetumia pesa zote kupanga harusi hadi za kuprint invite zikakosekana.
Actually, pesa ya harusi pia hatuna.
Mnapanga kufanya harusi aje kama hamna pesa?
Look, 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 look.
Hii ni group gani mmeniingiza?
Mabeste zetu wote tumewaingiza hapo watufanyie mchango.
Mchango.
Eh, harusi tunapanga.
Tusha bajetia kila kitu. Total ni 3.5 million. Tunataka high end cutlery and a very expensive wedding cake.
Eh, ile keki kubwa.
Suti ya bwanangu na gauni yangu nataka ikuwe made from very expensive fabric.
Mmepanga hizi zote na pesa za watu wengine.
Eh, so kila mtu anafaa kucontribute kitu 30K each. Kama huwezi pata the 30K, chukua hii uitishe marafiki zako pesa.
Look, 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 look at this. Somebody come look at this.
Yaani mnanipea di proforma niwaitishie more money if siwezi raise kiwango mnahitaji.
Hey, tujazie kwa mabeste zako, bora by the end of the week utuletee 30K.
Hadi deadline ya kutafutia pesa mnanipea.
Hey.
God have mercy upon us.
Mmepanga harusi ya 3.5 million kwa bill za watu. Mnatafutana huko nje, mnapendana, mna plan kuishi pamoja, alafu sasa mnaigeuza shida ya watu wengine.
Hey bro.
Si, nikitoa pesa harusi yenu, bibi yako atakuwa anakuja sleepover kwangu.
Hizi ni gani umeanza?
Hakuna cha bure. Nikitoa mchango ya harusi yenu, niko na shares kwa demu wangu. Kwanza ukitoka hapa, abaki nyuma nimuone kando kidogo. Tunajuanaga kinje nje, sasa tuende kwa bedroom tujuane kindani ndani. Mmefikiria kweli ati maybe it's a bad idea kuwed if hamna pesa ya kufinance your wedding?
Love conquers all.
Buda, maisha sio soap opera. Hizo fala za love conquers all inafanyika kwa movies pekee. The first sign ati marriage haiendi kuwork ni bride and groom kuitisha harambee ya kuifanya. Mkishaoana mtakula nini kwa nyumba?
Nataka muniombee.
Mtaoana na njaa ama mko suicidal?
I'm going through a lot of
Na najua mnaenda kuzaa haraka sana, juu mtataka kuteseka peke yenu, mtataka kuongeza mtu mwingine ateseke na nyinyi.
Jesus, Jesus, Jesus.
Watu wawanaga do ukuwa na watu ikaa 50 juu wanataka kuona watu wakiteseka na hao, hawataki kusuffer solo. Harusi ni tu ring, si mvalishane hata mkiwa peke yenu, kwa nani atajua?
Wacha tu basi sisi tuchangie.
Kama ni mchango juu ya ugonjwa, hiyo ina make sense, juu hakuna mtu amechagua ugonjwa, lakini harusi ni chaguo lenu. Mnaamua vitu peke yenu, alafu sasa mnapanga kuzifanya na pesa za watu. Mambo,
Poa.
Wait a minute. Wait a minute.
umegongwa na gari?
Hapana, chali yangu.
Chali yako nilijua tu, nilikwambia wachana huyo boy. Kila siku kuna vidonda tofauti.
Sikiza kwanza. Jana chali yangu aliniuliza if nishaitembea na crutches. Nikamwambia bado. Akaniambia ni something nafaa kuexperience kwa lifetime yangu instead of kuiona tu kwa watu wengine. Akanivunja mguu. Now look at me. Na experience ulemavu instead of kuiona tu kwa watu wengine. Haingekuwa yeye, singejua how it feels kukua hivi.
Report huyo boy kwa polisi, acha kutafuta excuses za kujustify actions zake.
Wewe demu wako ashaitumia crutches ama kuwa bandage?
Zii.
Hii ni experience hata haikuwa nayo in life. Ana miss out.
Ana miss out on kukua bandaged up na kutembea na crutches. Babe, unajua bei ya miwani?
Hapana.
Si uliniambia unataka kuwa entrepreneur?
Yes babe.
Fungua duka ya miwani, iko na pesa.
Okay, nitafungua.
Chali yako amekupiga ngumi kwa macho.
Eh, but ni vile anadai niende nifungue duka ya miwani.
Kupigwa ngumi kwa macho inaingiana aje na kufungua duka ya miwani?
Ameni advise ati the only thing itanipush niende kwa duka ya miwani, kuinquire prices na nijue vile ina run. Nika sioni vizuri.
Are you playing?
Sasa ameniweka ngumi ya macho inipush kwenda kwa optician. Ana support my entrepreneurship dream.
Hii ni abuse, hebu toroka.
Nitoroke niende kwa chali boring mwenye hata nipea different experiences in a relationship. Like kujua what it feels kukuwa na black eye na kutembea na mguu moja.
What type of plane is this?
Angalia babe, twende. Mnaenda wapi?
Chali yangu ana practice kukuwa boxer. Anataka kutrain but hana punching bag. Aliniuliza if naweza kuwa his punching bag. Na juu mimi ni msupportive, siwezi kataa.
Wallahi chali yako ni cold hearted.
Anasemanga anataka nikuwe cold hearted kama yeye. So huwa ananifungia kwa fridge daily ndio roho yangu ikuwe baridi haraka.
Babe, tukishamaliza boxing tuende kwa bedroom napeleka hizi.
Oya.
Zinatungojea.
Hii ni nini?
Hizo vitu zinaenda kufanya nini kwa bedroom?
Chali yangu alisema tufanye BDSM ku spice up bedroom affairs. Sasa akanunua tool.
Rungu, nyundo, msumeno, slasher, hizo ni tools za torture, sio vitu za BDSM. Delivery. I have left the package here.
What the What the is this?
The blood of Jesus.
Ile ni sanduku.
Eh, chali yangu alioda coffin just in case either of us succumbs akipractice boxing.
Hizo vitu ni wewe.
Wait a minute.
Wacha ni nini check mtu yuko kwa mlango.
Sawa.
Narudi. Ah, sawa sawa.
Hey babe. Unifungulie mlango.
This can't be.
Nakuja, nakuja.
God have mercy upon us.
Wase, demu wangu amekuja.
Demu wako? Kwani mimi ni nani?
Wewe pia ni demu wangu lakini itabidi tu improvise. Juu demu wangu mwingine amekuja. Bro, nini?
Look, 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 look,
Babe, huu ni base yangu na demu wake.
Hi.
Hi. Hiyo sana ni ya knock. Nakuja.
Look, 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 look at this. Somebody come look at this.
Habari yako? Hii ni delivery hapa. Delivery?
Kuna mtu hapa ameorder blanketi na protection.
Mimi hapa.
What?
Unaorder blanketi na protection ya kufanyia nini?
Look, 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 look. Look, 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 look at this. Somebody come look at this.
Wait a minute. Wait a minute.
Unanitolea toja. Tulia.
I wonder.
Babe, acha kuangalia demo wenyewe hivi. Eh, acha kuangalia demo wenyewe hivi. Let them be adults in peace. Eh, let us be adults in peace.
Wacha ni check mtu yuko kwa mlango.
Nataka muniombee.
Jesus, Jesus, Jesus.
Sasa babe. Nifungulie.
Are you playing? What type of plane is this?
Jesus.
Nani huyo nimesikia anakuita babe kwa mlango?
Demu wangu.
Kama huyu ni demu wako mimi ni nani?
Demu wangu, lakini itabidi tu improvise juu demu wangu mwingine amekuja.
This is plane.
Bro.
This man.
Look, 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 look.
Babe, huu ni beshte yangu na mademu wake wawili.
Babe, unalia nini?
Gava, government yetu.
Nataka muniombee. I'm going through a lot of problems.
Burglaries and Robberies Limited. Habari yako? Nimekuja ku
Inafanyika.
Hakuna kitu mbaya, hivyo ndo tunasalimianaga kwa hii kampuni, hatusemi habari yako.
Oh.
Keti chini, keti chini, nikusaidie aje?
What type of plane is this?
Nimekuja kuapply position ya wizi.
Allah.
What the hell? Chukua, chukua.
Wait a minute. God have
Jesus, Jesus, Jesus. Kwani inaendelea hapa? Si uniombe documents zangu kwa upole. Violence ni ya nini?
Nikuombe documents zako kwa upole. How do you intend kukuwa thief when unataka kutreat watu with kindness?
Ni mara ya kwanza na apply hii position.
You want me to go easy on you because it's your first time? Wacha nikuulize, ukienda kuibia mtu huko nje mara yako ya kwanza, utakuwa mpole ati samahani, nisaidie belongings zako, alafu yeye atakuwa like, oh wow, wewe ni mwizi mpya, ni mara ya kwanza unaiba, alafu atakupea belongings zake juu wewe ni mwizi mpole, it's your first time. Ati umeenda kuibia mtu na ukamshikia bunduki na wrong way, way yenye haitamshoot, then ataku excuse akupe pesa yake because it's your first time. Ati next time utashikilia bunduki vizuri.
For God's sake, you are applying to be a thief. Kindness is against our ethics kwa hii kampuni.
We don't ask, we take.
Sawa sawa.
Naona picha iko kwa hii ID sio yako, meaning you are lying about your identity.
Yes.
Perfect. Never reveal your true identity to anyone, hivyo utashikwa kirahisi. Mbona CV yako ni ndogo hivi? Hii sasa una expect kuthreaten nayo nani hadi aogope? Mtu mwingine akikuja ku apply hii same position na apply nako na panga, si atakunyang'anya kazi?
Nitatafuta bigger weapon. Sina certificate yako ya good conduct. Sina good conduct, ilinyimwa na watu wa huduma.
Perfect. Huko hufai kuwa na tabia nzuri, otherwise ungemiss opportunity immediately. Utaanza kazi 25th June, utakuwa goon CBD time ya protest.
Thank you, nisaidie CV yangu. CV yangu, nipe CV yangu. Ndio hii, ndio hii, ndio hii. What's that? What's that?
Bye babe.
Bye. See you in the evening.
Ati see you, I see what you did there.
Ha, how can you though?
Ah, wacha chokozi wewe.
Ah, anyway, baadaye.
Ameenda. Demu wangu ametoka. Can we meet now?
Of course. By the way, ulicheck the explicit pictures of me zenye nilikutumia?
Guy, hata nilisahau, wacha niziangalie. Ati niziangalie.
Look, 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 look at this. Somebody come look at this.
Wow, cheki urembo, cheki figure, guy. Hata sana kucrave. Can we meet now?
Of course, kuja utanipata ile base yetu.
Jesus is Lord.
Hi.
Hi.
You look good.
Bro, what are you talking about, man?
That's a blind joke. Demu wangu hayuko, si tuishie tuchill kwangu.
Confirm atarudi saa ngapi kwanza ndo twende.
Sawa.
Hold up. Wait a minute.
Babe, sasa unarudi home saa ngapi?
Poa sana. Late majioni.
Sawa sawa, I love you. Take care.
Sawa, I love you too.
Are you playing? What type of plane is this? This is playing.
Demu wangu ameniambia atarudi late jioni, so we have plenty of time alone.
Coincidentally, mi pia chali yangu amenicall saa hii tu kuniuliza nitarudi saa ngapi, nikamshow nitakuja tu late jioni.
Sawa sawa, twende.
What is that Charlie boy say our mumu don too much? Charlie boy, now your mumu na too much.
Hide, hide, kuna mtu kwa mlango. Bro, inakuaje? Oh, ni wewe umenishtua bana. Unajua nimeita side chick wangu juu demu wangu hayuko. Nimemshua jifiche venye nimekusikia. Hebu ingia. Angalia, ni morio wangu huyo. Hebu toka kwenye umejificha, huyu ni morio wangu. Nadhani amehide ndani ya kabati.
Jesus!
Hebu ngoja. Hilo kabati ni ngumu sana, nadhani udemu amejificha.
Jesus.
Na sioni tu yule demu wake anadhani ni side chick. Watu wanadhani wanacheat, kumbe wanacheat on each other with themselves. Each of them anadhani ni partner yake ni mtu tofauti. Kwanza last year wali break up, waka move on, waka find new partners. Kumbe wenye walidhani ni new partners ni hao tu, ni venye hawezi kuona. Wewe moyo wangu kuna body count moja na nadhani zimefika 10. Kumbe ana break up na demu wake, then anaanza kudate demu mwingine akidhani ni demu tofauti.